Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa nyota wa klabu ya soka ya Simba Che Malone Fondoh. Sote tunafahamu Che Malone Fondoh ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Kameruni, ambapo nyota huyu alijiunga na klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2023 2024 akitokea Coton Sport ya pale nchini Kameruni. Tunashuhudia msimu huo ulikuwa ni msimu bora sana kwa Che Malone Fondoh, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakizuia vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa msimu wa mwaka 2024 2025 Che Malone Fondoh ameonekana kuchoma mara nyingi kunako safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba. Tunashuhudia kwa upande mwingine Simba Sports Club katika mechi za kimataifa tulishuhudia Simba walicheza dhidi ya CX Vaccine, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na klabu ya soka ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, lakini bao la CX Vaccine lilitokana na pasi fupi ambayo iliweza kurudishwa na mchezaji Che Malone Fondoh wakati akimrudishia golikipa Musa Kamara Pinpin. Kwa hiyo tunaona uzembe wa Che Malone Fondoh ukaifanya klabu ya soka Simba kuweza kuconcede ama kuruhusu bao moja katika mchezo dhidi ya CX Vaccine. Na tunashuhudia Simba wakiwa ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Bravos, mchezo wa kuamua Simba kwenda hatua ya robo fainali. Che Malone Fondoh tena akaweza kupiga back pass fupi ambayo kwa upande mwingine back pass hiyo fupi ikaweza kuifanya klabu ya soka Bravos kuweza kupata bao. Kwa upande mwingine viongozi wa klabu ya soka Simba kwa sasa wanamtaka kumkalia kikao mchezaji Che Malone Fondoh, ambapo habari siku ya leo inasema hivi: beki wa Simba Che Malone Fondoh amezua jambo klabuni Msimbazi, ambapo mabosi wa klabu hiyo wamegawanyika pande mbili kuhusu ishu yake. Star huyo raia wa Kameruni alikuwa na msimu bora sana wa kwanza, yani mwaka 2023 2024, lakini sasa msimu huu 2024 2025, baada ya makosa ambayo ameendelea kuyafanya katika baadhi ya mechi muhimu, mabosi wa klabu hiyo wameanza kumkalia vikao na wamemtaka akirejea nchini wakutane naye kufanya mazungumzo kwa kina. Taarifa za ndani zinaeleza beki huyo akirejea nchini kutoka Angola atakutana na uongozi wa klabu hiyo katika kikao cha kujadili makosa ambayo amekuwa akiyafanya katika baadhi ya michezo ya Simba msimu huu ambayo yameushtua uongozi, na kwa sasa wameamua kusimamisha kwanza mpango wa kumwongezea mkataba mpya ili wajadiliane kwa kina kupata mwafaka mmoja. Mkataba wa star huyu Che Malone Fondoh na Simba Sports Club unafikia tamati mwishoni mwa msimu, na baada ya kumalizika kwa msimu uliopita Simba ilimweka katika orodha ya wachezaji watakaoongezewa mapema mkataba yao kuitumikia timu hiyo ya klabu ya soka Simba. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mchezaji huyu kufanya makosa ya kujirudia rudia, basi viongozi wa Simba ndiyo maana wanataka kukaa naye kikao kuona namna gani ambavyo watakwenda kuitatua changamoto yake hii ambayo mara kwa mara imekuwa ikikosti klabu ya soka ya Simba katika michezo muhimu. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kuibuka kwamba kuna uwezekano mkubwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia bodi yake wakafanya kikao kizito na mchezaji Che Malone Fondoh. Sasa kupitia mitandao yake ya kijamii siku ya leo, mara baada ya kuikosti klabu ya soka ya Simba, Che Malone Fondoh ameweza kuomba msamaha kwa kile ambacho kimeweza kutokea, ambapo kupitia mitandao yake ya kijamii Che Malone ameweza kusema hivi: I wish to apologize to the entire Simba family for costing them greatly on 2 game days. Hapa akimaanisha kwamba anapenda kuwaomba wanafamilia wote wa Simba kuwaomba kwamba msamaha kwa kuweza kuikosti klabu ya soka ya Simba katika michezo miwili. Akaendelea kusema hivi: I take total responsibility for my mistake and promise to work harder in order to do better in the days ahead. Hapa akimaanisha kwamba kutokana na kile ambacho kimetokea, basi kwa upande mwingine amekubali kulibeba hilo jukumu kwa kufanya makosa na ameweza kusema kwamba atakwenda kufanya kazi vizuri ili aweze kuwa bora zaidi katika siku zinazokuja hapo mbele, kwamba atakwenda kufanyia kazi ya makosa ambayo ameweza kuyafanya. Kisha akamalizia na kusema hivi, I'm truly sorry. Hapa akimaanisha kwamba anaomba samahani. Thank you Simba, thank you fans for always encourage me despite my disappointment. Hapa akiwasema kwamba anawashukuru wanafamilia wa Simba wote kwa kuendelea kumfariji japokuwa kwa upande mwingine amekuwa akiwakosea. Kwa hiyo iko ndicho ambacho Che Malone Fondoh ameweza kukisema kupitia mitandao yake ya kijamii mara baada Ya kuikosti katika klabu ya soka ya Simba katika michezo miwili. Kocha Malone Fondoh ameahidi kwamba atakwenda kufanyia kazi au makosa ambayo ameweza kuyafanya ili asiweze kujitokeza tena. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho Che Malone Fondoh ameweza kukifunguka? Je, kwa upande wako wewe kama mwanafamilia Simba umemsamehe? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.